Karibu mtazamaji kwenye michezo, na leo ni Alhamisi, lazima tupakue baada ya kuchokora chokora ukoko na utando wa jungu. Michezo baina ya shule za upili humu nchini imekuwa ikichangia pakubwa katika ukuzaji wa vipaji na hata kuzinufaisha timu za taifa. Hii leo katika makala ya Jungu Kuu la Spoti, mwanaspoti wetu Yoshua Makori anapambanua jinsi udhamini wa kampuni ya Brookside umekuwa ukifanikisha michezo ya muhula wa kwanza, ambapo mwaka huu walitoa kitita cha shilingi milioni 30.
Kampuni ya maziwa ya Brookside imedhamini michezo ya shule za upili ya muhula wa kwanza kwa miaka 22, ikiwa ni miongo miwili sambamba na miaka miwili juu yake.
Nayo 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 naye. Kwame kwame kwame.
Ajenda yao kuu sambamba na dhamira yao kuu ni kulea na kukuza talanta katika umri mdogo.
Tumepatia vijana fursa ya kushowcase their talents. Tumewapatia a platform even to nurture their talent. And we are looking at, by the end of the finals on Saturday, our talent scouts who are spread all over all pitches here at Shanzu Teachers College and Shimo La Tewa High School are able to headhunt talented players so that we attain sustainability even after the Term 1 games. We are looking at working with partners like the Ministry of Education so that the talent that is identified at these games can be given an opportunity to grow it further. Tunataka michezo iwe kwamba ndio mainstream ya our talented vijana siku za usoni ambayo inawapatia mapato. So it's not just about social integration. We want to use sports as a paying career.
Mbali na kutoa kitita kinono, huwa pia wanatoa sare kwa wanafunzi ambao ni wanaspoti.
Tumecheza, tumetoka as number 2 tukiwa regionali, lakini tumeambiwa tunaenda hivyo hivyo as number 2, but tunashukuru Mungu. Hata Brookside pia ametusponsor jezi, socks pia tunashukuru, wametung'arisha sana.
We want to thank Brookside so much because they've come handy to sponsor this championship. I think without them, things could not have worked on so well. You are seeing all teams have been kitted, looking very, very smart. So my sincere appreciation to the management of Brookside for coming in and sponsoring this championship as their way of nurturing talents in Kenya. Quite commendable.
Na pia wanafunzi huwa wanapewa maziwa ili kuweka kiwiliwili kwenye ubora wake. Wachezaji ambao hung'aa na kuonyesha ubora wao huwa mara nyingi wanakuja kuwa tegemeo kwa timu za taifa, ima katika raga ya wachezaji 15 kila upande, mpira wa handiboli ukipenda mpira wa mikono, mpira wa kikapu, hiyo ni basketboli, sambamba na riadha, pasi na kuachia mbali uogeleaji. Niite mwanaspoti Yoshua Makori.